Halo ndugu zangu wa Tanganyika, mimi kitu kizito hapa, nimekuja tena. Nawaita waheshimiwa wa Tanganyika, ingawa tumepewa jina lingine. Saizi tunaitwa Nguchiro. Tunaitwa Nguchiro. Yaani wameona la wahaini halitoshi, wameamua kutuita majina yote kama wanavyojua. Ila wajue hata watuite majina gani, hata waseme majina gani, wanatoka madarakani, wanatoka. Hizo ndo dalili za mfamaji hizo. Watasema kila majina. Yaani sawa na mchawi akitaka kuua watoto wake, wachawi wenzio wakimwambia zamu yako ya kutoa sadaka, watoto wake, mke wake, sijui wazazi wake, atawaita majina awachafue ili kusudi hata wakifa waseme si ni nyoka tu yule, sijui ni nani, kenge tu yule. Ndio hawa walozi hao. Lakini madarakani wanatoka. Yaani hizo ndio dalili. Kwa kweli tufurahi kwa sababu wamefika pabaya, wamefika pabaya. Huyo aliyetuita Nguchiro mwenyewe huyo Msigwa huyo. Aliyetuita Nguchiro sisi wa Tanganyika. Aenda katibu kwanza kaswende yake alionayo hiyo. Akatibu kaswende yake kwanza hiyo. Maana CCM karibu wote ni visonono, visonono tu kaswende. Yote hayo, yani wote hao wabunge sijui wa CCM hao, sijui na wabunge gani wa ovyo ovyo. Sijui madiwani wao hao, sijui manani, usenge mtupu. Yaani wote usiseme yani sijui huyu afadhali, hamna cha afadhali, hamna cha nini. Mabunge yote kina Angela Kizigha hayo yaliyoteuliwa juzi. Ni visonono vitupu. Maana wanazini wao kwa wao, wao kwa wao. Kikwete nusu ya bunge wanawake kawapwelepweta huyo. Kawapwelepweta. Kina Esther Bulaya hao. Wamekuwa mpaka wamekuwa rangi ya kijivu usoni, unamwangalia kawa kijivu. Kina Esther Bulaya. Kina hao sijui nani Jessica sijui Kishoa sijui Kishoa sijui. Wanatembea miguu wamepanua, shauri ya kuingizwa mihogo. Mihogo visonono vitupu. Wasenge sana. Wasenge sana. Wataka kutufanya si yani mazumbukuku sijui kumbe wenyewe ndio nani? Ndio wenyewe wasenge. Kwanza naomba niseme tena kwamba Samia Suluhu huyu msenge huyu aliyeua watoto wetu maskini akawazika wengine akawasaga wakiwa hai huyu. Alafu katuletea nani upumbavu wengine na tume yake hiyo. Yaani nachoomba siku akitoka madarakani, na anatoka siku si nyingi anatoka. Haifiki, watu wanasema oh 2027, haifiki huko mbali huko. Hii 2026 hii atatoka. Atatoka. Kwa amri ya Mungu au kwa vyovyote vile atatoka. Naomba tuombe jamani. Ikulu ya Dar es Salaam na Dodoma zisafishwe, yani zisafishwe na kupulizia dawa konki, dawa konki. Alafu na maombi yafanyike. Waislamu na Wakristu wafanye maombi ya hatari ya kufa mtu. Maana nani huyu Samia huyu na ufuska wake amefanya mambo ya ajabu sana hapo Ikulu ya Dar es Salaam na hapo ya nani na ya Dodoma. Amefanya uchawi, kina Suguye hawa kina Mwamposa, Wanaoagiza watu walete mavuzi wao wanaita nywele za mbele. Mara alete udongo sijui ngozi za nini sijui. Au sio watumishi kama hao, walete watumishi wa maana wanaomjua Mungu kweli na wanaoomba kweli. Wakristo kwa Waislamu ndio waombee hiyo ikulu hizo. Baada ya kusafishwa na kupuliziwa dawa konki za kuua wadudu. Maana umefanyika uasherati humo, umefanyika uzinzi kwenye hiyo ikulu. Anazini na kina nani Chivayo, huyu bonge Chivayo huyu wa nani Mzimbabwe. Wanafirana humo ikulu ya Dar es Salaam, ikulu ya Dodoma. Wanafanya mauaji, uasherati, uchawi. Ikulu hiyo akiingia mtu mwingine atapata matatizo sana.
Kwa hiyo isafishwe, isafishwe na kupuliziwa dawa za kuua wadudu wa kila aina na bakteria. Fyongo sana hao, fyongo. Pia mjue, hey, haki ya kweli yaliyosemwa kwenye nani, yaliyosemwa kwanza yaliyosemwa nani mitandaoni kuhusu mambo ya tume na nini au yote yanayosemwa mitandaoni, Samia haonyeshwi, amewekewa kizingiti. Wanaoweka kizingiti ndio wao kina Kabudi, kina Kiziga, huyu aliyesema mshauri wake. Sijui ana washauri wangapi kwanza huyu malaya Samia. Ana washauri wangapi? Maana alituambia Mpango na Majaliwa watakuwa washauri wake muhimu. Sasa tena mshauri wake Kiziga tena anamshauri nini? Au anamshauri mambo jinsi ya kupigwa mapumbu? Labda atuambie hivyo. Labda ndio kazi wanayoijua kwanza, ndio kazi wanayoijua. Kutwa kumwaza Chivayo. Senge sana. Kwa hiyo sasa wanamdhibiti asione simu, asione mambo tunayomsema. Angekuwa anayaona, angekuwa amemruhusu. Huyu mama angekufa siku nyingi kwa pressure. Angekufa. Simuliona pale mwanzoni baada tu ya uchaguzi alikimbilia Zanzibar kwa sababu alikuwa anasoma message zote. Ndio maana alichanganyikiwa, akapelekwa Zanzibar kule anaogeshwa uchi makaburini. Wamempaka madawa, wamemnyosha madawa mpaka akawa wazimu kwa ajili ya madawa ya. Sasa wakaona amepoa poa, sasa wamemrudisha. Sasa hawamuonyeshi hizi message tunazotukana, tunasema hatumtukani, kwanza tunamwambia ukweli tu. Kwa sababu matusi alivyoua yeye watoto wetu, alivyowasaga na mashine, kuna matusi makubwa zaidi hayo ya kumsaga mtu kwenye mashine, kuna matusi makubwa zaidi hayo. Kwa hiyo tukimwambia lolote, tusi lolote, asije msenge yoyote hapa kusema oh, msimtukane mama, na wewe mwenyewe utakuwa msenge utakayesema hivyo. Msituambie kabisa, tuna hasira sisi. Tuna hasira. Kwa hiyo haoni, wanaoona au upuuzi ni kina Kabudi na kina nani hao na kina Kiziga ndio wanaoona. Kwa hiyo ndio wanasimamisha asipate usenge huu tunaosema. Angesha kufa siku nyingi huu. Angesha kufa siku nyingi. Watoto wake ndio sijui watajua wao wenyewe. Watajua wao wenyewe. Haya, sasa usenge watumia Chande huyu na huyu Jezebel Lucifer Samia Suluhu. Wametoa ripoti ambayo kwa kweli ila tulitegemea, maana ni tulitegemea itakuwa ni wa kiwango hicho hicho cha 98% alizopata Samia. Huyu Chande huyu kwa ripoti ile yani ya kisenge. Yani hey, kwa kweli yani atuambie kama anampiga bao la mkono huyu Samia. Maana kina Mkunda wameshampiga bao la mkono, wamemalizana naye. Kina Kikwete wamempiga mabao ya mkono, wamemalizana naye. Sasa na yeye Chande kama anamfira huyu mama atuambie. Maana sio kwa utumbo wa nani wa hotuba aliyoisema hiyo. Hivi ana akili kweli huyu mwanamume? Chande huyu Chande ni mzima kweli wa akili? Au naye anafirwa huyu? Ana akili kweli huyu? Au huyu mama ameshawaroga hawa watu? Kwa sababu haiwezekani mtu jaji mpaka kufikia kiwango cha kuitwa jaji unaenda kuongea utumbo wa aina ile kweli? Yaani hata mtoto wa darasa la pili hawezi akaongea utumbo kama namna hiyo. Kwanza darasa la pili nimewapa heshima wa nani hawa wasenge. Yaani sijui kichaa gani wa Komoro huko sijui labda. Ndio anaweza katoa hotuba ripoti kama aliyoitoa huyu Chande. Yaani mpaka mtu unawaza hivi ujaji huyu alipataje ujaji huyu? Alipataje ujaji? Ha? Hotuba gani ile? Ripoti gani ile? Alafu anasoma na babaika, Haelewi alichoandika, sijui hata hatujui sisi kama kaandikiwa, kaandika mwenyewe au sijui Kabudi kabadilisha, watajuana wenyewe. Sisi tunachojua ni kwamba timu inaongozwa na Chande na yeye ndo aliyeisoma. Na huyu muuaji akasema hiyo nani ripoti ni ya kwake. Akasema ni ya kwake. Lilivyo lishamba lani. Eti hii ni ya kwangu, yeye anafikiri sifa. Yaani zumbukuku kweli huyu mwanamke, zumbukuku malaya huyu. Eti mama ntilie boda boda walipewa 10,000 10,000, walete vurugu, Alafu polisi wachache tu ndo waliua, lakini kwa bahati mbaya, maana walikuwa wanajihami kwa sababu wote walikuwa eti wanalinda vituoni. Walikuwa wanalinda vituo gani walivyopiga kura? Ye mwenyewe alipiga kura, Samia alipiga kura, watu wangapi walikuwa mgongoni kwake?
Yalikuwepo masenge mawili matatu tu. Yani haki ya kweli. Yani ni hatari. Ni hatari mambo aliyoyaongea. Yani mtu unaweza ukazimia kwa kweli. Unaweza ukazimia. Sasa hili jeshi linalovunja wanajeshi wetu wanaovunja matofali kwa vidole sijui kwa mikono. Na uhamiaji na polisi walikuwa wapi wakati yote yanaendelea? Wakati kina mama ntilie na kina bodaboda sijui wanapewa hizo 10,000 10,000. Kwanza walivyo walafi wa hela hao. Sijui maana mpaka trafiki walikuwepo kwenye kuua watu. Mpaka trafiki walikuwepo. Unafikiri wangewaacha eti wao wanagawa 10,000 10,000, wao wasingechukua? Si wangechukua? Wanaposimamishaga magari huko mabarabarani, mabasi yenyewe yamechaka kama nini, yamebaki mabati matupu. Wanasimamisha, wanaomba 1,000 moja, 2,000 2,000. Kwani hatuwaoni wakiwa wakisimamisha nani matrafiki yao? Eti na wenyewe wakajiunga kwenye kuua. Mapumbu yao yani. Mapumbu yao na mapumbu ya mama zao. Ha? Yani kweli huyu naye, yani huyu Lucifer naona na Jakaya Kikwete wamewafanyia uganga hawa watu kina Chande. Wamewafanyia uganga. Wamefanyia uganga. Alafu na Kikwete ili kwenye ripoti ile sikumuona, sijui alipeleka wapi nani mapumbu yake hayo, korodani zake alizotolewa hizo. Sijui alipelekwa, alienda wapi, sijui kaenda kubadilisha, kaenda kunani kucheck, kufanya check up naona Marekani huko, maana ndio walikomtoa huko mapumbu. Sasa si wana intelijensia kali? Wana intelijensia kali wanavyotuambia. Walishindwa vipi kuwakamata hao boda boda na wale wote waliokuwa wanapewa hizo 10,000 10,000? Walishindwa nini? Na aliyekuwa anagawa hela walishindwa nini? Walishindwa nini kumkamata? Si wana intelijensia kali? Na huyo mtu aliyekuwa anatoa hizo pesa aliziingizaje? Watanzania au wa nje? Sijui watu wa nje eti. Watu wa nje alitumia muamala gani? Alitumia benki gani? Kina Mwigulu wasijue. Na hizo silaha walizokuwa nazo eti waandamanaji walikuwa na silaha, zilikuwa zimeingizwa vipi na nani? Ina maana mipaka ya nchi na bandari zote, maana bandari amewapa Waarabu ndugu zake, alivyosema yeye huyu malaya Samia Suluhu Hassan malaya kasema kwamba bandari, sio kasema bandari amewapa Waarabu, alituambia Waarabu ni ndugu zake, amewakaribisha ili wafanye uwekezaji, ila Wamasai wafukuzwe Ngorongoro ili wapewe wawekezaji ndugu zake, ndugu zetu Waarabu. Mshenzi kweli mwanamke wewe, mshenzi, mshenzi, mshenzi baradhuli, mshenzi, Firauni, Firauni kabisa. Bandari zote, bandari ya Dar es Salaam, bandari kuu ya Dar es Salaam ya Tanzania, bandari kuu ya Tanganyika, mbona hujawapa bandari za Zanzibar? We malaya, mbona hujatoa bandari za Zanzibar kuwapa ndugu zako Waarabu? Wewe si umetoka Kizimkazi? Sasa si ndo ndugu zako sana Waarabu? Kwa nini hujawapa bandari za Zanzibar? Umekuja kuwapa za Tanganyika? Kwa nini umetoa mbuga za wanyama za nani hii wafukuzo wa Masai ila waje wa nani ndugu zako Waarabu? Eti ndugu zetu Waarabu waje kuwekeza? Kwa nini? Waende wakanunua ardhi yote ya nani ya Zanzibar huko wakawekeze huko, au ndugu zako Waarabu. Shenzi sana. Yaani hamna wanajeshi au wahamiaji, si usenge huo walioweza kuzuia nani huo uingizaji wa silaha. Bandari ya kwenu na ndugu zenu Waarabu. Kwa hiyo hawakuona hizo nani silaha zilivyokuwa zinaingizwa. Au kama ndio mipakani, mipaka mingine huko hawakuona hiyo nani hizo silaha zilivyokuwa zinaingizwa. Usenge mtupu, usenge. Usenge sana. Usenge. Kwanza Samia Suluhu atuambie yeye hiyo tume alitumia vigezo gani kuichagua? Alitumia vigezo gani? Eti polisi wengine walikuwa wanatoa ripoti Chande huyo, eti kwamba tulijitayarisha kwa maandamano, tulijitayarisha kwa maandamano. Nani aliwaambia mjitayarishe? Tunajua polisi mnatii amri. Nani aliwaambia mjitayarishe kwa maandamano? Aliwaambia nani? Kwamba kutakuwa na maandamano. Mna intelijensia kali ya kujua kwamba kutakuwa na maandamano, lakini hamna intelijensia ya kujua kwamba kulikuwa na masilaha mazito ambayo huwezi hata kuulia tembo, unaweza kupasulia miamba zimeingia nchini. Hamkujua eti. Si usenge huu? Au nani alitoa hiyo amri? Nani alitoa hiyo amri ya kwamba mjitayarishe? Nani kama sio Samia? Si tulimsikia kila mtu alisema majeshi yetu yamejitayarisha. Hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Si alisema Samia we?
Si alisema Samia akanunua mavifaa na magari na nini, Kaingiza na Waarabu wake hao wakaingiza magari bulletproof, Anapita mikono juu, Shangingi kama shangingi, sio kama shangingi, shangingi fulani hivi linapita, matako yanampwelepweta, vidole juu, Anajitayarisha kwenda kupanga mauaji ya Watanganyika, watoto wa Kitanganyika. Msenge sana huyu mama, Msenge sana. Oh, kina mama ntilie, sijui kina bodaboda, sijui kina nani, vijana walipewa 10,000 10,000 na wengine eti walipewa mafunzo. Wakati wanapewa mafunzo hao, polisi walikuwa wapi? Eti nyumba ya tatu kutoka polisi. Usenge sana huu. Usenge, eh? Polepole mlienda kumkamata, mlijuaje kama yuko kule Ununio? Mlijuaje? Si mlitumia intelligence mpaka mambo ya simu mkatrace mambo ya nini aliyokuwa anawasiliana nao? Sasa mlishindwaje kuwakamata hao waliokuwa wanapata mafunzo? Hamkuwakamata kwa sababu walikuwa ni UVCCM na mnajua walikuwa ni UVCCM. Shenzi type. Kwanza ripoti hiyo mlikuwa mnasoma, walikuwepo watu wengine ambao wali mabalozi sijui na nani. Unafikiri hawakuona kwamba kulikuwa na nini kimetokea? Au mabalozi zote hizo wana satellite wana nini, waliona kila kitu, waliona kila kitu, kila kitu. Sasa usenge wa Samia anafikiri kuzima internet ndo alifikiri ndo amezima ndo kila kitu hakitaonekana. Kumbe wale wanaweza kaona hata chumbani kwako. Wanaweza kaona hata chumbani kwako Samia. Kama ujue hivyo. Wa Marekani hao wanaweza kaona mpaka chumbani kwako unakolala na Chivayo, mnapiga na mapumbu, mnalamba na matako na Chivayo yule Mzimbabwe, shenzi sana. Sasa walikamatwa watoto wa watu maskini wa Kitanganyika, Eti waliitwa wahaini, Wakapelekwa polisi, Wameteswa, wengine walifia kule, wengine wamepata vilema, Wakauawa watu. Sasa polisi walivyowakamata, walimkuta kila mmoja ana hizo 10,000 10,000 walizopewa au hizo 50,000 50,000 waliwakuta nazo. Wamewakuta watoto vijana wale hawana hata senti moja, hata senti moja. Wengine shati zimechanika, ndala wamevaa nyingine ya kijani, nyingine ya blue. Wamechoka na maisha, wamechoka ndugu zao kuuawa, wamechoka ndugu zao kuteswa, wamechoka matibabu hamna, chakula hakuna, nini shida, usafiri shida. Alafu wao matoto yao yanaendesha magari ya bilioni 2, matoto kina Abdul. Wanapiga trip za Dubai, utafikiri anaenda sokoni Kariakoo. Ambapo sisi mtu hapo Kariakoo tu anashindwa kwenda, hana hela, anatembea kwa mguu. Anatoka Kimara mtu anatembea kwa mguu mpaka sijui wapi. Jamani, Unakuta mtu midomo imemkauka, jua kali, jasho linamtoka, alafu Mikina Abdul hajasomea kitu chochote, eti ndo anatoa amri polisi, anatoa amri kwa tisi, anatoa amri kwa majeshi. Firauni Mkunda, Firauni, Firauni Mkunda, Firauni Muliro, Firauni, shenzi type. Kwa hiyo walivyowakamata sasa, si wamesema ndo waliosika silaha sijui zenye ncha kali, bunduki, pisto na kamera sijui nini, sijui na madudu gani. Sasa si waliwakamata wakawaita wahaini. Kwa hiyo walivyowakamata, je, hizo silaha walizipeleka wapi? Maana kama walikuwa na silaha, ina maana waliwakamata na silaha. Walizipeleka wapi hizo silaha walivyozikamata? Mbona hawakutuambia? Chande wewe hujatuambia kama walivyowakamata au waandamanaji unasema walikuwa na silaha na pisto na nini. Zilikwenda wapi hizo silaha? Polisi hawajasema kwamba tuliwakamata na silaha na wamezipeleka mahali fulani. Mbona hujasema? Shenzi type, pumbavu sana. Pumbavu sana. Haya, na magari yaliyobeba wauaji hayo nani alitoa? Nani alitoa hayo magari yaliyobeba wauaji? Maana ilikuwa ni magari ya maana, hatukuona gari la mkebe mkebe pale. Hatukuona. Yalikuwa magari ya maana yaliyoingizwa na Samia na Abdul na kina Chivayo na kina Kiziga. Ndio walioingiza hayo manani magari kutoka kwa Waarabu au ndugu zake. Kutoka kwa Museveni. Na mijitu iliyokaa kiasara hasara kuja kuua watoto wa Kitanganyika. Upumbavu wa hali ya juu. Maana wote tuliona, wasifikiri hatukuona. Klipu zipo. Kwa sababu unaweza kupiga kamera bila kutumia internet. Unapiga picha. Walipiga watu picha, wengine mapolisi hao hao, we Samia kama hujui. Wengine waliotoa hizo klipu ni mapolisi hao hao. Shetani mkubwa wewe.
Hao polisi na wanajeshi kuna ambao hawataki. Mmoja chini ya 100 wapo walio nani chukua clip video na wakachukua na picha. Oh, picha mjongeo, sijui A1, sijui madudu shenzi mtupu, picha mjongeo. Klipu ziko nyingi kama mjui, zipo nyingi nyingi. Wewe Chande, wewe msenge sana, tuambie, maana umekubali kutumika kuongea uongo, kuongea upumbavu, Kuongea upumbavu. Tuambie sasa. Tuambie. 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 Kwanza au nani kwenye hayo mauaji, Chande, tuliona watoto walipelekwa nani, kwanza kulipigwa curfew. Nani alitoa amri ya kupigwa curfew? Nani? Wewe ulikuwa wapi Chande kulivyopigwa curfew? Ulikuwa wapi? Wakati watu wanauawa majumbani, wanafuatwa majumbani. Ulikuwa wapi wewe? Tunduma watu huko walikufa wengi sana sana. Mbona hujatoa ripoti ya Tunduma kwamba kuna watu walikufa Tunduma? Msenge sana we Chande. Msenge, ulikuwa unasoma kitu ambacho ukijui au? Yaani miezi yote hiyo mlikuwa mnafanya madudu gani? Leo unakuja kusoma kitu unababaika tu. Mara useme 518, mara 818, mara tarehe 25. Tarehe 25 kulikuwa na mauaji kumbe. Inawezekana mlifanya mauaji tarehe 25. Tunaweza tukawa hatujui, labda kuna mauaji mliofanya tarehe 25. Maana mlikazana tarehe 25, tarehe 25, tarehe 25. Mmekazana tarehe 25 Oktoba, 25 Oktoba. 25, 29 ndio mlifanya mauaji ya kutisha. Nyuma huko ndio mlikuwa mnafanya mauaji, lakini ya kutisha, ya halaiki, yalifanyika kuanzia tarehe 29, lakini mmekazana 25, 25. Mikundu yenu. Mikundu yenu, na wala hayo sio matusi. Sio matusi kabisa. Sio matusi. Msituletee nani hapa uzumbukuko. Haya, huko mahakamani kwenye mlikowapeleka hao watoto. Wameteswa watoto wa watu maskini, Kwanza wamepelekwa mahakamani walivyotolewa huko nani polisi baada ya kuteswa na wengine kufia huko nani huko mapolisi huko. Na kufirwa. Watu huko walipelekwa mahakamani, watoto maskini wamepelekwa, wengine wako nusu uchi, nusu uchi. Yaani mahakama za Tanzania wanaruhusu kuhoji mtu, wanamhoji mtu yuko nusu uchi. Amevaa kaptura, Amevaa kaptura karibu sehemu za siri zionekane, amevaa nani, yuko tumbo wazi, Mwingine amevaa nani, amevaa vesti na kaptura. Jaji anamhoji mtu, sijui hakuna dhamana, hakuna nini, anatamka mbele ya vijana wa watoto maskini wako nusu uchi. Majaji wa Kitanzania, yani wao waliona sawa tu, majaji wa Kitanzania. Shenzi sana, shenzi, shenzi. Yaani hao majaji hao hakuna tofauti, akili zao ni kama Samia aliyewatuma, kama za Samia Suluhu Hassan muuaji. Akili zao sawa sawa na wanu tu. Hazina tofauti na wanu, hazina tofauti kabisa na wanu, hazina tofauti. Kwa hiyo wasituletee minani hapa, wasituletee upumbavu na ujinga. Yaani unatoa ripoti utumbo mtupu. Kwanza ulikuwa wapi? Hiyo tarehe 29 Oktoba ulikuwa wapi? Ulipiga kura we Chande, ulipiga kura? Maana Samia alipiga yeye tu na masenge mawili matatu yalikuwa majike, yalikuwa mawili matatu yako nyuma yake. Wengine wote lilikuwa rundo karibu watu 100, lakini wote walikuwa eti walinzi, sijui wapiga picha, wapiga kamera, wanajeshi, sijui madudu gani. Hakuna aliyepiga kura. Tuliona kura zimechomwa moto, zimerushwa huku na huku, eti amepata 98%. Huyu mama ana kichaa huyu. Apelekwe Mirembe huyu mwanamke ana kichaa, Samia malaya ana kichaa huyu. Yaani naona alivyolala na Chivayo yule Mzimbabwe, yule bonge yule asiyeweza kupizi yule, yule nani yule. Ye alijificha Dodoma wakati wa nani? Wa nani? Wa nini? Wa mauaji ya. Sasa kama nchi, kama eti kulikuwa na vurugu zilizofanywa na hao waleta vurugu hao. Waleta vurugu ambao walikuwa ni vijana. Sasa Samia alijificha nini Dodoma? Tena jeshini? Akajiapisha jeshini eti kapata 98%. Sasa aliogopa nini kama alipata 98%? Alijificha nini jeshini? Akaapishiwa jeshini.
Akakaa kule anashindwa hata kutoka. Limekaa mwezi mzima linavaa ushungi mwekundu na nguo na nani na kanzu nyeusi mwezi mzima. Uganga mtupu ulikuwa unafanyika kule, uchawi mtupu na umalaya na kupigana miti. Hiyo walikuwa wanamruhusu. Anapigwa miti, anaenda kuaguliwa kule, anaoga uchi makaburini. Shenzi type. Shenzi type. Ukifikiri utaturoga Watanzania wote, utaweza? Utaweza? Sasa aliogopa nini? Aliogopa nini akaenda kuapishiwa uwanja badala kwenda kuapishiwa uwanja wa Uhuru, maana kapata 98%. Aliendaje kuapishwa nani? Jeshini kwa kujificha, na hakuna mwananchi aliyehudhuria isipokuwa masenge tu hayo ya nani? Kina Kikwete na mawaziri wachache waliokuwepo. Hakuna hata rais aliyekuja kumsindikiza isipokuwa misenge miwili tu iliyofika pale. Ina maana kweli, ina maana alikuwa anaogopa hao vijana waliochoma vituo na kupiga kura. Anataka kutuaminisha kwamba aliogopa kutoka Dodoma, akaapishwa pale Dodoma jeshini, alikuwa anawaogopa hao vijana. Msituone Watanganyika wasenge jamani, eh? Msituone Watanganyika wasenge. Nyie ndio wapumbavu, ni mafirauni, ni nyoka nyie. Samia na Kikwete nyie ni nyoka, ni mafirauni nyie na watoto wenu. Mafala sana nyie, mafala. Yaani mafala sana, eh? Chande kaongea eti kuna viongozi wa vyama vya siasa sijui hapa naosema Chadema hapo, Eti walitoa matamko ya kuchochea watu kuleta vurugu, eh? Lakini Chande hajasema kuwa Samia ndo aliyetoa maneno ya kuchochea, eh? Hakusema Samia, hakutakuwa na nyinyi wala nyunyunyi, majeshi yamejipanga, eh? Akawapa na motisha ya pesa, akawaingizia mapesa benki, akanunua magari, vifaru, madudu gani, Nini hiyo, nini hiyo, vifaa aliyoleta ya kuulia watoto, Jamani, magari ya bulletproof aliyokuwa anatembea nayo yeye zaidi ya 100, barabara zenyewe wanazopita zimechoka, Lakini wao walikuwa hawajali. Walikuwa hawajali. Wanawabeba watu kwenye magari ya kubebea nani ng'ombe. Wao hawajali, wanajijali wao tu. Wanajijali wao tu, anapaka lipstick nini? Anapaka lipstick, utafikiri nguruwe analopaka lipstick na uso wake ule ulivyotepeta. Ulivyotepeta uso wake ule. Shauri kupigwa miti kila mara, kila mara kuingizwa mihogo, kila mara anaingizwa mihogo yule mwanamke. Yaani ametukera kwa kweli, ametukera. Kwa nini uachie uongozi urudi zako huko Kizimkazi? Aliyekudanganya kwamba eti Kabudi kakwambia eti wananchi wanasema eti oh, Samia huyu wa sasa sio yule. Nani kasema hivyo? Hamna hata mmoja aliyesema. Aliyesema hivyo labda Wanu na Abdul na huyo nani Kabudi mwenyewe, Na huyo Msenge Kikwete, au anaweza kasema hivyo. Na Mchengerwa. Mchengerwa anaweza kasema hivyo. Mchengerwa yule mwenye kifua kama tairi la nani la Michelini anaweza kasema hivyo yule Msenge yule. Msenge. Jamani, Walikuwa hawajali kina nani au kina Chalamila. Kina Chalamila walisema kabisa. Walisema kabisa tutawaumiza. Tutawaumiza mkitoka kwenda kufanya maandamano, tutawaumiza. Kina Chalamila walisema. Kuna kiongozi mmoja wa CCM huko kaskazini huko alisema, tukiwaua hawa au tukiwapoteza polisi msituulize. Mbona hawakukamatwa? Ila aliyesema kwamba tutakinukisha ndo ameenda kukamatwa. Mnamfunga muda wote huu mwaka mzima saizi. Polepole alikuwa balozi na alimteua yeye Samia huyu. Huyu malaya Samia ndo aliyemteua Polepole. Lakini katekwa na Mafwele. Katekwa na Mafwele. Huyu malaya huyu Mafwele aliyefira nani watoto wetu. Huyu Mafwele. Na huyu malaya Samia naye. Yaani hajawahi kutamka toka, yani balozi Polepole alikuwa balozi, kamteua yeye. Balozi kajiuzuru, akaanza kutoa matamko yalimkera kiasi kwamba toka Polepole amekamatwa, Samia huyu Samia Suluhu Hassan muuaji hajawahi kutamka jina la Polepole. Na ukiwaza kwamba yeye ndo aliyemteua kwa balozi, cheo cha balozi anakuwakilisha wewe ukiwa kama rais, lakini hajawahi kutamka. Mama yake Polepole anajisikiaje? Wewe mwanamke unafikiri mama yake Polepole anajisikiaje? Yaani umteue wewe, umpeleke huko, Aone kwamba unafanya mambo ya ufirauni aache. Leo unapanga kwenda kumuua. Alafu eti mnakuja kutuambia oh, wametekwa shauri ya mapenzi, si shauri ya kudhulumiana, si uchawi. Uchawi na kudhulumiana na mapenzi mnafanya nyie. Yaani mambo mfanye nyie, msingizie watu wengine. Kina mzee Alikibao alishushwa kwenye basi, alishushwa kwa ajili ya mapenzi. Kina Mdude, kina Sativa walitekwa na mapenzi gani? Kina Soka walioitwa polisi wamepotea mpaka leo, walikuwa na mapenzi gani? Au uchawi gani? Ufirauni mtupu mnatufanyia, ufirauni mtupu. Anataka kutuaminisha kuwa Watanganyika yani tunapenda sana mapenzi na ushirikina sijui na nini, kumbe yeye ndo anayependa nani mambo ya mapenzi ya. Haya, kina Agata Atuhaire yule Mganda na Boniface Mwangi walikuja kwenye kesi ya Lissu. Waliwakuta wapi? Waliwakuta wanapata mafunzo mahali? Si waliwafuata hotelini wale. Walikuwa hotelini na kulikuwa na klipu zinaonyesha wako hotelini, wanakamatwa, wako hotelini. Wanavunja milango, wale wako hotelini, waliokamatwa wako hotelini. Walifanya ufirauni na kutuaibisha nchi. Tena huyu Mafwele yeye, huyu Mafwele alivyomkamata huyu Agata Atuhaire huyu Mganda, Akawa anamuuliza una watoto wangapi? Lilivyo na nyege yani limafwere. Eti linamuuliza una watoto wangapi? Anamwambia tutakuongezea mwingine. Yaani limeingia lenyewe ni nyege tupu, nyege tupu. Likamuingiza mara ngumi, mara vidole. Haki ya Mungu Mafwele. Ha. He? Sasa yani usenge mtupu. Yaani kamuuliza una watoto wangapi, mara nini, amuingize sijui vidole madudu gani, akaamua katoa liume lake kamfira mtoto wa watu. Kamfira mtoto wa watu. Mafwele huyu Mafwele alimfira mtoto wa watu Mganda yule. Alimfira mtoto wa watu. Yaani usenge mtupu unafanyika. Usenge mtupu, usenge. Sasa tuwaiteje hawa watu? Upumbavu aliosema Chande ambao umeandikwa na huyo Samia, sijui ndo kina Kabudi, sijui watajua wenyewe. Tuwaiteje sasa? Sasa huyu mpumbavu nani huyu Samia alisema kwamba nguvu iliyotumika kuua watoto wa maskini hao ambao ni haki yao kuandamana kwa katiba inavyosema, lakini yeye alisema nguvu iliyotumika eti ilikuwa ni sawa, ilikuwa ni sawa sawa eti. Kasahau kuwa alisema pia nani, wazee, kwa nini msiwakataze watoto wenu kuingia barabarani? Huyu huyu malaya Samia alisema. Samia Suluhu Hassan malaya alisema hivi. Alafu huyu huyu kajificha Kizimkazi akasema leo hii da itisheni maandamano kama vijana watatoka. Huyu huyu Jezebel alisema. Lucifer huyu msenge alisema. Anamua, yani yeye kutwa anamwaza Chivayo. Ndio maana unakuta ana snap anaanza kuongea mambo ya utumbo. Kwa sababu muda wote anamwaza Chivayo. Chivayo yule Mzimbabwe alizini naye ikulu ya Dar yule. Kutwa yeye anamwaza Chivayo, Wicknell Chivayo, bonge fulani hivi. Lipo bonge bonge kama mafuta ya petroli, nani, pipa la mafuta ya petroli. Lipo lipo tu. Oh, waandamanaji walipewa simu sijui warekodi matukio. Sasa ulitaka watu wasirekodi. Na waliopigwa risasi mgongoni ilikuwaje? Ilikuwaje? Ni hatari. Kwanza hiyo tume yenyewe hii. Alivyoiteua yeye mwenyewe. Muuaji anateua alivyoteua tume. Waziri wa ulinzi wakati wa mauaji, yes, alikuwa nani? Alikuwa waziri wa ulinzi. Yaani mnatufanya sijui mganga wenu huyu aliwaambia kwamba ukitamka tu hivi tumeshawapulizia dawa Watanzania wote watakuwa wanaona kama yule hakuwa waziri wa ulinzi, alikuwa mtu mwingine tu. Mnafikiri ndio mnaweza mkaturoga namna hiyo? Mtajiroga wenyewe. Na mwingine ni mdogo wake kabisa Asha Rose Migiro, mdogo wake kabisa Asha Rose Migiro, huyu aliyekuwa wa kijivu usoni huyu. Kawa wa kijivu, shauri ya nani? Shauri ya ngono, ngono tupu, ngono tupu.
Ngono tupu kina Asha Rose Migiro na kina Kikwete. Kapigwa kweli miti na Kikwete yule Asha Rose Migiro. Mdogo wake naye yupo kwenye hiyo tume. Yaani wanapeana wao kwa wao ulaji, wao kwa wao. Wao kwa wao. Sasa hizi wanataka kujifanya eti waanzishe tume la maridhiano, tume la kuchunguza vitu gani, la kuweka wazee gani, shenzi type. Eti watu wafanye vurugu, vijana eti wapewe wafanye vurugu na kuua watu eti kwa 10,000. Mbona mnawadharau sana watoto wa Kitanzania? Yaani aende akauwe mtu kwa ajili ya 10,000. Sasa ulijificha Dodoma nini wewe? Dodoma ulijifichia nini? Jeshini. Na jeshi polisi, jeshi zima la polisi lilihamia Dodoma kumlinda. Ina maana basi hao nani, ina maana hao vijana walikuwa nani, wana nguvu sana basi. Wana nguvu sana, jeshi lako halina nguvu. Kwa sababu kama wanazidiwa na watoto namna ile, jeshi halina nguvu basi. Yaani upewe 10,000 eti ukaue. Sasa yeye mbona polisi anasema hawakuhusika? Lakini mbona polisi walipewa mamilioni na mamilioni ya pesa na bunduki na magari na nini? Sasa angewaambia na wenyewe wakapigane nao walio nani, waliopewa 10,000 10,000. Kwa nini asiwaambie waende wakapigane nao? Au walioleta vurugu? Alafu kuna wanajeshi walikufa. Kuna wanajeshi walikufa, wengine makomando walikufa tarehe 29 hiyo mpaka 31 walikufa. Mbona hatujatangaziwa kwamba wanajeshi kadhaa, makomando kadhaa walikufa? Mbona hatujatangaziwa? Mkunda kasema kwamba hiyo ya wanajeshi msiingize. Shenzi type Mkunda. Selule yule Mkunda ni selule. Ni selule, ameshampiga miti Samia yule. Ndio maana hasemi kitu, hasemi kitu. We huwezi ukawa mkuu wa majeshi alafu mambo namna hii yanatokea hovyo hovyo eti umekaa tu. Anaenda chooni kweli anakunya yule. Msenge kweli. Msenge. Msenge. Hivi akilala na mke wake yule Mkunda anajisikiaje? Anajisikia raha sana kwamba watoto waliuawa, walipigwa risasi visogoni, matumboni. Anapata raha sana anavyompiga miti mke wake, Mkunda na Kikwete. Wanapata raha sana kina Abdul, kina Ridhiwani. Wanaona raha wanavyo nani, wanavyo wagegeda wake zao. Wanaona raha sana. Na Samia naye anavyoliwa na nani? Anavyoliwa Kiboga na Chivayo bwana yake, Mrs. Chivayo. Bwana yake. Wanaona raha sana. Kwa hiyo wanaamua kutunga tu. Kutunga tu. Oh, vijana walifanya hivi, vijana walifanya hivi, walikuwa na hiki, oh mapenzi, oh sijui nini, usenge mtupu. Usenge. Mara oh viongozi sijui ndio waliotoa vishawishi. Okay. Kama viongozi wa upinzani wanaweza wakatoa kishawishi mpaka watu wanataka kukupindua we Samia, basi ujue umekwisha. Ujue umekwisha. Kwa sababu kama wale mliowaita wahaini vibaka sijui ndio watu gani waliweza kukutikisa mpaka kutaka kupindua nchi kwa kupewa 10,000 10,000 tu na wapinzani, basi umekwisha, ujue umekwisha. Kwa sababu kama watawapa 100,000 au kama watawapa milioni kama wanavyowapa au polisi ili waue, watafanya makubwa zaidi basi. Si ndio nataka utuaminishe hivyo kwamba watoto walipewa 10,000 waende wakaue polisi, wakaue wakauane wao kwa wao. Kwa hiyo kama hao wapinzani wana ushawishi wa aina hiyo, basi tutegemee makubwa. Tutawaambia wapinzani toeni milioni moja moja sasa, au vijana walioitwa wahaini Nguchiro waende wakafanya makubwa zaidi. Shenzi type. Shenzi type, karibu unaondoka wewe, karibu unaondoka. Na serikali yenu mtandao, karibu mnaondoka. Waliouawa majumbani vipi nao? Walileta vurugu gani? Aliyezima amri na, nani kuzima internet nani? We Chande, walivyozima internet ukuona wewe? Hujui kama internet ilizimwa nchi nzima? Hujui? Hujui kama kulikuwa na curfew nchi nzima? Hujui? Chande, unajua au hujui? Au umeamua tu kujifanya nani? Kiziwi? Ichaguliwe timu ya wazee, pumbavu sana. Hiyo timu ya mazee gani? Kwa sababu huyu Samia mwenye akili hana. Watoto wake ndio usiseme kina Wanu au kina nani, haina haja hata kuwataja.
Haina haja hata kuwataja kwa sababu kwanza ametukana matusi makubwa sana kumweka nani Wanu eti kwenye waziri ya nani wizara ya elimu. Msengi sana huyu, alafu Mchengerwa eti wizara ya nani ya afya. Shemeji yake wizara eti ya nani ya fedha. Shenzi type. Shenzi type na ukoo wenu mtalaaniwa wote. Sasa hao wazee wanaosema watawachagua ni wazee gani? Maana watakuwa na akili gani? Watakuwa na akili za aina gani? Maana kama akili za Samia ndio hizi. Ndio hizi, maamuzi yake ndio hayo. Acha yale ya sijui mafuta Marekani sijui 800,000 nani ngapi? Dola 8,000 mara 6,000, sijui Uingereza dola sijui 600, sijui mchanganyiko kande na wali mtupu, yani mchanganyiko wa kila aina ya nani matapishi. Sasa kama akili yake ndio iko hivyo na Chande akili yake ndio hivyo, madudu aliyoyasoma pale yani ni hamnazo. Yani we Chande ni fala, hamnazo. Ulivyosoma pale, ulivyokuwa unasoma, yani watu walikuwa wanakuangalia, yani ulikuwa wanakuona hamnazo, hamnazo, hamnazo. Na yote yale yalikuwa napiga makofi yale yaliyokuwemo ile, mpaka kina Salum, eti Salum Mwalimu Salum, eti naye kaenda, eti naye eti aligombea urais kupitia Chauma. Yote yalikuwa masenge yale yanapiga nani? Yanapiga makofi. Masenge matupu yalijaa mle. Yanapiga makofi eti. Yalikuwa yanapiga makofi. Lakini wale wazungu wengi hawakupiga makofi. Hakuna aliyepiga makofi. Yalikuwa ni makina Kabudi tu akina Chande ndio wanapiga makofi. Alivyokuwa anaongea Chande na alivyokuwa anaongea huyo malaya wao, Mrs. Chivayo. Acheni ufala jamani, acheni ufala. Kina Angela Kizigha. Mkundu wa babako ya Angela Kizigha, shenzi sana. Yaani nyie tu ndio wenye akili. Sasa mtuchagulie tena nyie wenyewe akili hamna, wasenge watupu, alafu mtuchagulie eti akili, nani mizee mingine ambayo haina akili ya sisi ifanye sijui mchakato wa nini. Sasa nani mtafanya mchakato na nani? Maana vijana wenyewe mmewaua, alafu mmesema kwamba walikuja na vitu vya nchakali na nini na nini. Mmewanyang'anya hizo vitu vya nchakali, alafu ndo mfanye maridhiano. Shenzi type. Sasa CCM mtandao wanavyotaka. Wanataka Samia aseme kwamba oh, baada ya hii ripoti. Baada ya hii ripoti sasa linalofuata walichopanga ni kwamba Samia atasema kwamba namtoa na nimemsamehe Lissu, kwa hiyo namtoa. Kwa hiyo eti ndio baadaye inakuja nini? Maridhiano, kwa sababu eti yeye ana huruma sana, kwa hiyo ameamua kumtoa nini? Kumtoa Lissu. Aonekane eti ana huruma. Ehe, Nimefurahi kweli nilivyosikia leo nani Heche kasema Lissu hawezi kutoka kwa msamaha wa Samia, hawezi. Safi sana Heche, safi. Na msimame na msimamo huo huo, na Lissu asimame na msimamo huo huo. Sio ile ripoti tuliyoisikia sio ya wakili wake ile aliyosema eti oh, Lissu amesema kwamba anakubali maridhiano lakini atolewe kwanza. Kwa hiyo Lissu Samia eti amtoe alafu ndo atakubali kuongea. Upumbavu hatutaki. Upumbavu hatutaki. Waseme kabisa kama alivyosema Heche kwamba Lissu atoki kwa msamaha wa Samia. Huyu Samia msenge huyu asamehe kwanza aliowaua wale na ndugu zao wale kabla ya kuja kumsamehe Lissu. Aje amsamehe Lissu wa mwisho. Tunajua Lissu anateseka ndio, lakini asikubali kutoka kwa msamaha wa Samia. Hapana. Mtakuwa mmejiuza Chadema, mtakuwa mmejiuza. Atoke kwa mahakama. Mahakama limuingiza, DPP amtoe. DPP amtoe, sio msamaha wa Samia. Asitoke kwa msamaha wa Samia. Msikubali kuingizwa mkenge. Msikubali, si mhaini mlisema. Alafu mjue shahidi aliyekuwemo naye ni Mbowe na Yeriko Nyerere. Walikuwa ndio nani? Ndio mashahidi hao. Na ndio waliomwambia Samia, Mbowe ndio aliyemwambia Samia Lissu akamatwe ili yani akamatwe kwa sababu yeye kwa mdomo wake, kwa masikio yake amemsikia Lissu anasema atakinukisha Yeriko Nyerere. Kwa mdomo wao wamemwambia Samia kwamba nani Lissu alisema kwamba atakinukisha, wana ushahidi. Kwa hiyo shahidi mmoja wapo alikuwa Mbowe, huyu macho kumchuzi, na Yeriko Nyerere ilikuwa aende wakatoa ushahidi. Wameona aibu hawakwenda.
Ndio wakawapeleka wale sijui bodaboda, sijui madudu gani madudu gani, watu ambao walikuwa hawajui, wengine hawamjui hata Lissu mwenyewe ni nani. Hawamjui, hawajawahi kumuona, hawajawahi kumsikia. Shahidi mkuu wa serikali alikuwa Mbowe. Macho kumchuzi na sehemu zake za siri kute ziko hivyo. Anajali pesa tu huyu. Anajali pesa tu huyu. Anajali pesa tu na kuzini basi ndo anachojua Mbowe. Katuingiza msala sana Mbowe huyu naye kama mjui. Maana huyu naye amechelewesha sana Samia, nani CCM kutoka huyu. Nilishasema klipu nyingine huyu Mbowe. Yaani kaanza mbali, yeye anafanya mabiashara yake hayo pesa. Ana majumba huyu naye Dubai, ana biashara zake Dubai, kama kina Kikwete ndo rafiki zake, ndo grupu lao. Kama kina Kikwete, kama kina Samia, wana majumba Dubai, wana mabadi biashara yao Dubai hawa. Huyu Mbowe alianza siku nyingi. Katuharibia mara sijui karidhiana sijui na watu gani, wanampa masharti anakubali kina Kikwete hao. Haya, kaingia nani? Kaingia nani huyu Magufuli, alivyochaguliwa Magufuli kule kakimbia Lowassa, kampokea Lowassa, kamtoa nani Dr. Slaa, kampokea Lowassa, kapokea pesa. Akijua kabisa yule nani alikuwa mgonjwa na harisha. Hawezi kunini, hawezi hata kupiga kampeni. Lakini akampokea, akachelewesha. Tukashindwa. CCM akaendelea. Aya, ameingia Samia, oh, kakubali maridhiano. Linaenda mpaka Ikulu linaweka 4. Alituambia na polepole. Nani, sio alituambia, tulimuona Mbowe kwenye picha kabisa, amepiga Ikulu, ameweka 4 Ikulu. Unakaaje we Ikulu kuna bendera pale? Baada ya kukaa kwa star hivi amfundishi table manners au yani jinsi ya kukaa na viongozi nini kiprotocol, amfundishi we Mbowe we. Yaani unajua style za kupiga nani, tukupiga pumbu tu ndio unajua. Kaanza muda huyu eh? Kwanza kawategeshea wengi sana wenzia, kina mzee Kibao, kina Mdude, kina nani. Mbowe kawategeshea wenzia hao wameuawa. Kawategeshea sana. Hatuna uhakika Mdude, sijui kama yuko hai, sijui. Yeye anataka pesa tu. Msenge sana huyu naye. Yaani afadhali Heche wasikubali kutoka kwa msamaha. Sasa umeambia Chande huyu ni nyoka. Samia Suluhu nani Hassan ni nyoka. Endeleeni kuchunguza, endeleeni kuchunguza, wanataka waendelee kuchunguza ili kusudi mpaka ifike 2030 ndio waondoke. Hamfiki 2030, hamfiki. Hamfiki. Na kuhakikishia Samia na genge lako, Wanu, Abdul, Wasenge hao mashemeji zako sijui na mananu ulio waweka kina nani, kina Mchengerwa, kina Makonda hao Wasenge, kina Makonda ni Msambwanda lina msambwanda mkubwa. Kuna jitu linachukua matako yake yale kwenda nyuma. Kufirwa, linafirwa sana lile matako yanakuwa makubwa. Msenge huyu Kikwete Firauni, Mkunda huyu Selule, Mchengerwa huyu Kaswende. Tutawataifisha na kuwafilisi kila kitu, mali zenu zote tutawafilisi. Waarabu mliowamilikisha ardhi tutawafurusha, tutawafurusha mbio, na hatuwalipi kitu chochote. Kama vita wacha itokee. Kama watataka kupigana vita, kung'ang'ania mali zetu, tutapigana vita, tutaingia vitani. Lakini mali zetu hawaondoki nazo ngo, na hata zihodhi ngo, wataondoka. Kama wanataka ukawape mali za kwako Kizimkazi, si una ardhi kule na una nyumba kule na ndugu zako, au ukawape za Dubai huko, ukawaachie na waachie za Dubai na Oman huko, lakini sio za Ngorongoro au wapi. Mtawatapika na wanyama mliowapeleka kule. Ng'ombe walio nani hao, simba walioenda wamezaliana huko sijui nini. Shenzi type. Shenzi type. Samia Kikwete, mabaradhuli wahedi nyie. Mabaradhuli wahedi kina Angela Kizigha, mabaradhuli wahedi. Ni wachawi nyie, wachawi. Wachawi. Yaani Wakikuyu wanaita nini? Mundu muhoi, mundu muhoi. Au mulogi, wa haya wanasema mulogi. Kisukuma wanasema mfumu, wafumu nyie, manna pumbavu. Nimetukana.
Kingoni wanaita Wahavi, Wahavi. Kichaga wanaita ulo nyie, mawulo nyie, shenzi type. Mawulo nyie. Kinyakyusa wanaita walozi, mlozi, walozi nyie kina Kikwete, walozi. Kijerumani wanaita hex, Kiingereza wanaita witch, nyie ni witches, wizards. Kidachi wanaita hex. Kwa hiyo nyie ni maheksi. Kikwete, Samia, Mchengerwa, sijui Mkunda, Wambura, Muliro, Mafwele, nyie ni maheksi. Maheksi, matako yenu, mikundu ya bibi zenu. Nimemaliza mi kitu kizito, lakini hawa wasenge wameniudhi sana. Kwa herini, tuendelee kuikomboa nchi yetu kwa maneno na kwa vitendo, tutafika.